Polisi wanachunguza kisa cha mama na watoto wake watatu waliopatikana wamefariki ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Teachers B huko Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Naam, kulingana na polisi, marehemu Mollen Akinyi anaaminika kujitia kitanzi baada ya kuwapa wanawe watatu sumu.
Namna kama Mary Nyambura anavyoarifu, Mollen aliandika barua ya kueleza yaliyomchochea kujitia kitanzi.
Ni katika nyumba hizi za wapangaji huko Teachers B, kaunti ndogo ya Gilgil, ambapo wakazi wametamaushwa na vifo vya mpangaji mwenzao Mollen Akinyi pamoja na wanawe wenye umri wa miaka 10, 6 na mwaka 1.
Ilikuwa kitu saa 1 tulimkosa from Wednesday. So nyumba yake ikaanza kukua na inzi, kutafuta haonekani, watoto hawaendi shule. Ndio agent akapigiwa simu, wakakuja na askari, tukabomoa. Kuingia ndani tukampata amejinyonga. Alikuwa amevaa gunia, amejinyonga. Watoto ni kama aliwapea sumu juu.
It seems she hanged herself using a rope, and the three kids were lying dead on the bed.
Majirani wanasema kuwa Mollen Akinyi, mama mwenye umri wa miaka 32 na ambaye ni mke wa afisa wa jeshi anayehudumu huko Somalia, alionekana mara ya mwisho tarehe mosi mwezi huu.
TV alikuwa ameacha TV ikiwa on. Sasa unajua mtu anadhania wako wanaendelea tu, wako tu. Lakini sasa baadaye tukaanza kuona hizi ndio harufu tukashangaa, kwani huyu mwenzetu kuna nini imefanyika?
Amekuwa mama mpole, mambo yake kujua imekuwa ni ngumu. Hakuwa amesema kuna shida yote kwa hakika, pia sisi tumeshtuka na tumeshangaa.
Ripoti za polisi zinaashiria kuwa Mollen Akinyi, mama ya watoto watatu, aliacha barua yenye kurasa 4 baada ya kujitia kitanzi. Makachero kutoka kitengo cha jinai wanazidi kuchunguza barua hii ili kubaini mbivu na mbichi.
But the allegation that were being raised is a neglect by the husband who has been outside the country, and it is yet to be confirmed.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru.